Naam, sadakta mpenzi mtazamaji popote ulipo na karibu. Na kama kawaida tarehe 8, siku ambayo wanawake kote ulimwenguni walikuwa wanaiadhimisha. Basi ungana nami kutoka mwanzo hadi tamati mwa habari hizi. Mimi ni Sadam Muballe. Na tukienda moja kwa moja ni kwamba Rais Museveni ametoa changamoto kwa watu wa eneo la Teso Mashariki mwa Uganda kukumbatia ubia zaidi wa kilimo cha kibiashara zaidi ya kilimo cha machungwa. Museveni anaorodhesha ufugaji wa kuku, maziwa na samaki kama njia kuu ambazo zitawaondoa watu wakiwemo wanawake kutoka kwenye umaskini. Hii ilikuwa ni katika maadhimisho ya siku ya wanawake mkoani Katakwi, ambapo rais alifichua kampeni mpya ya kutekeleza elimu bila malipo katika shule za serikali kama njia ya kuunganisha ukombozi wa wanawake.
1960.
And some of the families have got out of poverty.
Ikalia ichoto mabukosha angina anyoutu bakor.
So this is a true story. It's not a fiction.
Mamuna erabe koi erabe swamas.
This Musoga boy was marrying a Munyankole girl.
E sapata lo e mosogat abo omanyite apese no ankole.
Now, according to the underdevelopment of the African economies,
Tupitete amamusa pol na
you have the practice of the boy paying bride price for the girl.
idumuni je be atupitete nono lo ni Afrika ne idumuni je be esapata lo ichana ngesibere bobe tachi emanyi apese ne lomuto kala labaran kedi kapunu lo ipo.
That's why the Karamojong finish one another with the Turkanas killing one another to get cows to go and pay for women.
Epone ngole siwana na jobi Karamoja kedi Turkana e yarasi nare kotosi ademu na kituk ano emanyit.
Backwardness,
Amma majau tukau
underdevelopment.
ama musa pol.
So when the Basoga family went to Ankole,
Selote family lo busoka ngole ankole
because of the work we have done there,
anunguna ni samata sangina ankole
after the family didn't ask for bride price
mame kalela ankola bo ingiti bo bikapunu ba lo mamanyit anaje sapat
from the boy. But after the wedding,
akaulo na kesi epuchiti la dukokin
the family of the girl told the family of the boy, "You go and pick cows you want. You go and pick cows you want."
apotu iuriaka pesi ulimokisi iuriaka sapat ebe akaulo ne epuchiti olototo sekuta kitukuni koto sesi
And then they said, then these people said, "But we are not supposed to pick cows. We are supposed to bring cows."
ebaka.
Wanaharakati wanawake chini ya muvuli tofauti wameonyesha wasiwasi wao na kutoridhika kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake na unyanyasaji wa nyumbani miongoni mwa wanawake. Katika ujumbe wao wa siku ya wanawake, wanawake walidai kuimarishwa kwa sheria za kuadhibu wahalifu na kuwalinda waathiriwa. Hii hapa habari kwa undani.
The right to take away one's life, regardless of what they have done.
Ongezeko la mauaji ya wanawake yameibua mjadala mkubwa miongoni mwa wanaharakati wanaopigania haki za wanawake nchini. Wanaharakati hao wanasema mauaji haya ni ya kimakusudi. Uhalifu huu uliokithiri hufanywa na watu ambao wana uhusiano na mwathiriwa, kwa mujibu wa wanaharakati hawa.
Chini ya mwamvuli wao wa Ubuntu na shirika la wanawake la UNESCO, wanaharakati hao wamezua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake hasa katika vitongoji vya Kampala na baadhi ya miji na mijini.
And the trend is particularly worrying because these killings have taken place in absolute impunity.
Kwa mujibu wa ripoti wa shirika la UNESCO na Ubuntu, kesi 4 zimeripotiwa za mauaji kutoka Disemba hadi Februari mwaka 2024. Baadhi ya wanawake waliouawa ni pamoja na Medrin Nakuya, mkazi wa kijiji cha Butenge, aliyepatikana amefariki tarehe 15 Disemba, Lydia Nalanga aliyeuawa na kutupwa kando ya barabara ya Kigombya na Flavia Najuko aliyeuawa Masaka, miongoni mwa wengine.
If a person is reporting a case of violation, then let it be treated as such. Because one of the things that we have been talking about is oppression.
Wanaharakati wanawake wametaka kuimarishwa kwa sheria za kuadhibu wahalifu, kufuatilia kesi na kufanya uchunguzi huru ya mauaji yote.
It is fundamental human rights obligation that is essential for reducing gender inequality, empowering women to reach their full potential, and creating inclusive and equitable communities and society. Investing in women will accelerate progress to inspire the inclusion of all women in their diversity, which benefits not only our country, but also our region, continent, and the entire world.
Katika kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni, wanaharakati wanawake na wapigania haki za kibinadamu wametoa wito wa kuimarishwa kwa sheria ili kuwalinda wanawake na hatua ya dhati ya kujenga mazingira salama kwa wanawake.
So for these laws, they need to be strengthened, and that is why we are talking about having a specific law that addresses the intentional killing of women.
Because no one deserves to die unlawfully because at the hands of another person.
Kauli mbiu ya siku ya wanawake ulimwenguni wa 2024 ni wekeza kwa wanawake, ongeza kasi ya maendeleo, ikilenga kushughulikia hali ya kuwezeshwa kiuchumi, na kauli mbiu ya kampeni ni changamsha ushirikishwaji.
Shule kutoka mashariki mwa Uganda zinaendelea kusherehekea matokeo ya mitihani ya kitaifa ya kidato cha sita, ambapo zaidi ya asilimia 99 ya watahiniwa walifanikiwa katika mitihani hiyo. Mwandishi habari mwenzetu Ahabiona Francisco amezuru shule mbalimbali na kutuandalia habari ifuatayo.
Shule za Jinja na Busoga kwa ujumla zimeungana na nchi mzima kusherehekea matokeo ya UACE yaliyotolewa hivi majuzi. Shule ya Jinja Progressive Academy ni miongoni mwa shule zilizofanya vizuri, ambapo watahiniwa wanne walipita kwa alama 20 kila moja.
Lumi Colin Paul, offering the combination of PCM.
Mkurugenzi wa shule Haji Kitezala Swaibu alisisitiza uthabiti wa shule katika taaluma bora.
Lumi Colin Paul, offering the combination of PCM and scored 20 points.
Katika shule ya upili ya wasichana ya Wanyange, Akelo Deborah alifanya vizuri kwa kupata alama 18 akifuatiwa na Nabi Angela Daphne akiwa na alama 17 katika masomo ya sayansi. Naibu mwalimu mkuu Sanon Bogere Moses anafafanua.
Our best candidate is Akelo Deborah. Our best is a scientist with 18 points. She did physics, math, and art.
Katika shule ya Kira Butiki watahiniwa wane bora walipata alama 18 kila moja na wengine saba walipata 17 kila moja, kama Steven Mubiru, mkurugenzi wa masomo wa A-level, anavyosimulia.
Students who had 18 points: Mugai Arafat, BCM, ICT, John Bright, PCM.
Katika shule ya upili ya St. Joseph SS Nakanyonyi, mkurugenzi Kisubi Kisame alionyesha kujitolea na kufanya kazi kwa pamoja kulisababisha utendaji mzuri.
25 candidates who sat for senior 6, and out of the 25, we have Kasasiro Jacobo, who is the best scorer with 18 points.
Mafanikio hayo yalikaribishwa kwa shangwe, nderemo na densi kati ya wanafunzi.
Wakati huo huo, Lakeside SS Masese, mwanafunzi wa mpira wa miguu Bosco Muyingo alipata alama 20. Mwalimu mkuu wa shule Aida Bilabi anasema alistajabishwa kuibuka bora kwa mwanafunzi huyu ambaye pia ni mwanaspoti kwa kupata alama 20.
Managed to do it because I've been hardworking.
I have the first student getting 20 for 20. The second student got 18 for 20. The third students were 3 of them with 17.
Pia katika shule ya upili ya Jinja, Emmanuel Ochuo aliibuka bora kwa alama 19, ambapo mwalimu mkuu Mathias Sabirie alihusisha utendaji mzuri wa nyongeza ya mishahara ya mwalimu wa sayansi na serikali. Kwa niaba ya UBC, Abiona Francisco.
Sat 53.
Naam, shukran sana Bwana Haviona Francis kwa habari hiyo, na pia tuna wakongole wenzetu kwa kufanikiwa katika mitihani hiyo. Shirika la Kazi Duniani limetoa wito kwa nchi za Afrika Mashariki na zile za Pembe ya Afrika kuanzisha hifadhi kwa ajili ya wafanyakazi wahamiaji ili kuimarisha malengo ya ufuatiliaji. Katika ushiriki wa ngazi ya juu wa wawakilishi kutoka nchi wanachama mchini Kampala, ilianzishwa kuwa taarifa chache kuhusu wafanyakazi wahamiaji zinawezesha uhamiaji kazi usio wa kawaida. Hapa habari kwa undani.
Ushiriki wa hali ya juu wa wawakilishi kutoka Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika ilijikita katika utoaji wa mwongozo wa kimkakati na sera katika utekelezaji na ufuatiliaji wa sera ya usimamizi bora wa uhamiaji wa kikanda.
Developing a regional academic qualifications framework to harmonize certification, accreditation, and mutual recognition of qualifications within the region.
Mapendekezo kimsingi yanalenga kuhalalisha na kurahisisha harakati za wafanyikazi ndani ya nchi wanachama na kwingineko.
We should focus on working together in the connections of bilateral labor agreements and monitoring our migrant workers in the destination countries to minimize abuse and exploitation.
Kuongezeka kwa uhamasishaji wa wafanyakazi kama biashara kunaruhusu ushirikiano wa serikali, kampuni za usafirishaji wa wafanyakazi na vyama vya wafanyakazi ili kuhakikisha hali zinazofaa za wafanyakazi wanaosafirishwa. Nchi za Kiafrika zinahimizwa kuanzisha hifadhi data ambayo itanakili watu waliohamia nchi tofauti.
That is why we are here today to agree on a common approach on VLMS to at least ensure minimum protection for our migrant workers. The potential of VLMS was highlighted again in the Global Compact for Safe, Regular and Orderly Migration.
Utekelezaji mbovu na mkataba ya nchi hizo mbili umesababishwa kuwa changamoto kubwa inayokwamisha uhamiaji wa wafanyakazi na kusababisha ada ya wafanyakazi katika nchi hizo wanakoenda.
There are, however, challenges associated with implementing bilateral labor agreements, that is funding, few diplomatic missions abroad, irregular migration, including trafficking in persons and human smuggling.
There should be equal treatment between nationals and migrants in employment and working conditions.
Azimio la ushirikiano huu wa hali ya juu inalenga kuboresha utawala wa uhamiaji wa wafanyakazi kwa kuimarisha uwezo wa nchi za Afrika Mashariki na kanda za Pembe ya Afrika kwa kutumia sera zenye ushahidi.
Naam, kufunza watoto kuhusu mazingira kunaweza kuwasaidia kuwa na tabia endelevu ambazo zina uwezekano wa kudumu wanapokuwa, anasema waziri msaidizi wa elimu ya ngazi za juu John Chrysostom Muyingo. Muyingo anataja elimu ya mazingira na upandaji miti kama hatua ndogo ambayo inaweza kuleta athari kubwa kwa muda. Hapa habari kwa ndani na mwandishi habari mwenzetu Dennis Sigoa.
Taasisi za kidini, kitaalamu na mashirika lazima yachukue nafasi ya kwanza katika kuhimiza upandaji miti na utunzaji wa mazingira, asema Waziri wa Elimu Profesa JC Muyingo. Muyingo alitoa wito huo katika mpango wa umeme U-Green katika shule ya msingi ya Mpigi katika halmashauri ya mji wa Busiika wilayani Luwero. Mpango wa upandaji miti sasa katika mwaka wake wa 8 unalenga kuhamasisha jamii kuchukua hatua kuhusu uhifadhi wa mazingira.
I've very good words for the clergy, especially those who have really been able to surrender their land as Church of Uganda Luwero has done. I'm calling upon all those who have land, especially the clergy, the religious institutions, to surrender their land to such projects and plant trees.
U-Green Club ya umeme hadi sasa imepanda maelfu ya miti katika wilaya mbalimbali. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha umeme Peter Kauju, wakati umefika sasa wa kuwawezesha watoto kufuata mazoea ambayo ni rafiki kwa mazingira ili kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kukuza maendeleo endelevu.
When you look at sustainability, it is the youngsters that are going to come after us. So we feel that it's important to inculcate the culture of sustainability and awareness amongst them. And we believe that the young girls and boys that we have talked to here today are going to be a big, big cornerstone in terms of pushing environmental sustainability for tomorrow's Uganda.
From our U-Green Club, which started in 2016, we've been able to go to different schools in Mityana Road, Chankowe, in Mukono. So this time we had an opportunity to come into Busiika Town Council. And that's how we ended up with Mpigi Primary School offering over 5 acres of their land for us to actually plant trees.
Vitendo vidogo kama hivi vinaweza kuwa ya umuhimu kubwa kwa muda. Uganda imepoteza angalau asilimia 42 ya misitu yake katika miaka 100 iliyopita. Kulingana na ripoti ya taasisi ya World Resources, kilimo ndicho kichocheo kikuu cha ukataji miti nchini Uganda. Dennis Igoa, UBC Habari.
Naam, habari hiyo ya Dennis Igoa inatamatisha awamu yetu ya kwanza ya UBC Habari. Usiondoke, tunarejea na habari za kimataifa.
Tekere opupokisi, eministry lo aŋaleu ŋes akapakina aikis ekato ne ejaas idwe kere lu ekaru ediopet kede ŋun lu ikaru 60 lu apolou, kanu ayuar kesi kotoma omusuja lo idosoikini akonye arai bo nat yellow fever. Aikisio na ekato ŋesi da ejaikina odistriktan 53 agoriakino Uganda, kwape nat Kampala, Buganda, Teso, Ankole kede Karamoja. Aikisio na ekato erai na atitai, ido idumakini jo adekisia nu apugan agoriakino Uganda nu elimoritai. Aikisio na ekato ŋes ejaikin 2 kitoni 8 olapa lo iwoŋonet okaru lo 2024. Ekato lo ŋes eyuara iswamai omam da itatacio jo adipesan. Itigogoŋit erioŋet lo aŋaleu akwap kere, World Health Organization, kede Ministry lo aŋaleu. Aisiraret na ŋes eyaŋaunit je Ministry lo aŋaleu kede agaŋat na elomuc ko Gavi.
Nyati Motion Pictures brings you the Tuko Pamoja Ateker segment. How did they become Karamojong, Itesots, and Lango?
We are actually the brothers of Israelites.
When Lango people reached Karamoja, the Karamojong remained there. The Itesots proceeded.
Those were the youth.
The Karamojong said, "No, we are going to die there."
And the elders cursed them, "Aites." So that is how the name Ateso comes from.
Premiering in March on Sunday 10th, 2024 at the National Theatre from 3 p.m. to 8 p.m. To get a ticket, call 0778 787 660. Tuko Pamoja?
Naam, shukran sana na karibu. Watu milioni 5 nchini Sudan wanakabiliwa na viwango vya kutisha vya njaa, huku mzozo ukidumaza usambazaji wa misaada na majiko yaliyoundwa na watu wa kujitolea kusaidia wanaohitaji chakula yakilazimika kufunga.
Katika mji mkuu wa Sudan, na maelfu ya watu wanakabiliwa na changamoto ya kila siku kupata chakula, huku majiko ya pamoja yanayotegemewa yakiwa katika hatari ya kukosa misaada na mawasiliano yakiwa yamekatwa katika maeneo kadhaa ya nchi wiki za hivi karibuni.
Salaheldin alitoroka kitongoji cha Shajaraha mjini Khartoum mwishoni mwa mwaka jana. Ni moja ya maeneo ambayo yanakabiliwa na uhaba wa chakula kutokana na mzozo mbaya wa Sudan. Salaheldin sasa yuko Misri akifanya kazi ya kujitolea katika mashirika yaliyoungana pamoja kugawa chakula na kuwaondoa wakazi kutoka nchini Sudan.
Baadhi ya bidhaa huingia katika mji huo kila siku kupitia njia za magendo. Baadhi ya wananchi wanahatarisha maisha yao licha ya kuwepo hatari hiyo kuleta chakula kwa familia zao na majirani. Hii ni hatari sana kwao. Wanaweza kuuawa au kukamatwa. Kila kitu kinawezekana, lakini wanajiweka katika hali ya hatari ili kuleta chakula.
Idadi ya Wasudani wanaokabiliwa na viwango vya kutisha vya njaa iliongezeka mara tatu katika kipindi cha mwaka mmoja hadi kufikia watu milioni 5. Takwimu hizo ni kulingana na taasisi inayofuatilia usalama wa chakula ulimwenguni, Integrated Food Security Phase Classification. Huko Darfur, magharibi mwa Sudan, baadhi ya maeneo hayajapata msaada wowote tangu jeshi la Sudan na wanamgambo wa Rapid Support Forces walipoingia vitani mwezi Aprili mwaka jana.
Watu wamechoka, hakuna chakula. Nilikuwa na afya bora hapo awali, lakini hivi sasa mwili wangu umekonda. Imepita miezi miwili na huu ni mwezi wa tatu na miili yetu inazidi kukonda. Tutakuwa na hali gani mwaka mmoja kuanzia hivi sasa? Tutazirai.
Mashirika ya misaada hayajaweza kufikisha chakula katika maeneo mengi. Yanaonya kwamba njaa inaweza kuwa mbaya zaidi kati ya mwezi Aprili na Julai, msimu ambapo chakula ni kidogo kwa sababu wakulima wanakuwa wanapanda. David Miliband, mkurugenzi mtendaji na rais wa shirika la misaada International Rescue Committee, anasema kwamba kuna changamoto pande zote, ikiwa kuhusu usafiri wa wafanyakazi wa misaada, ikiwa kuhusu usambazaji wa chakula au ikiwa kuhusu usalama wa raia na wateja.
The aid operation is the conflict.
Hatari kubwa kwa shughuli za kutoa misaada ni mzozo, na wanaopata hasara kubwa bila shaka ni raia ambao wanateseka kutokana na mzozo, lakini pia kutokana na athari za mzozo huo, hali ya usalama wa chakula, hali ya njaa.
Na habari hiyo inakunja jamvi na kutamatisha habari za siku yetu ya leo. Jina langu ni Sadam Muballe, usiku mwanana, lakini na kuhisi usiondoke. Mwenzangu Jethro Kasaiji amekuandalia habari katika lugha ya Luganda. Mimi ni Sadam Muballe, usiku mwanana.